Kukutana kwake Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga hii leo kumezima tetesi za kuwepo kwa tishio la kusambaratika kwa makubaliano ya ushirikiano wa mwezi Machi mwaka 2018 yaliyowaleta pamoja viongozi hao na kuzalisha mswada wa marekebisho ya katiba almaarufu BBI. Kinara wa ODM Raila Odinga leo amejiunga na Rais Uhuru Kenyatta katika kukagua miradi tofauti na baadaye kuhutubia taifa katika ikulu ya rais jijini Nairobi. Taswira inaonyesha kuwa handshake ingali hai.
Ile cheti ya kusema ya kwamba sasa ni COVID negative. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumlinda wakati huo mgumu, na tuko na furaha tukiwa pamoja naye.
Nichukue fursa hii kutoa shukrani sana kwa ndugu yangu Rais Uhuru Kenyatta ambaye amekuja akanitoa kwa kitanda akaniambia nitoke.
Hayo yanajiri siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kudaiwa kumpigia simu kinara wa ODM Raila Odinga, mazungumzo yanayodaiwa kusababisha Raila Odinga kufanya kikao na wandani wake kuhusu hatma ya BBI inaonekana kupigwa na mawimbi makali. Wandani wa kinara wa ODM walidai Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ametelekeza jukumu lake la kupigia upato BBI na ushirikiano wake na muungano wa One Kenya unaojumuisha kinara wa KANU Gideon Moi, kinara wa ANC Musalia Mudavadi, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na wa Ford Kenya Moses Wetangula. Raila alikutana na uongozi wa chama chake cha ODM uliowajumuisha mwenyekiti John Mbadi na kiongozi wa walio wachache katika bunge la Seneti James Orengo na kutangaza kwamba kuunga kwao mkono BBI hujabadilika. Hata hivyo, naibu mwenyekiti wa ODM Wycliffe Oparanya, ambaye anapinga kuandaliwa kwa kura ya maamuzi, hakuonekana katika mkutano huo. Aidha, wanakamati wa BBI kupitia taarifa mwenyekiti Dennis Wawere kwa vyombo vya habari hiyo jana walisema ushirikiano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM ungali imara na kwamba mchakato wa BBI utaendelea. Na hivyo rege ya BBI inatarajiwa kurindima wiki zijazo. Angela Cheror, K24, saa moja.